Ni nyakati nyingine nzuri tukiwa na Dr. Imani Mandoto ambaye anaendelea kutupa vitu vizuri sana ambavyo kupitia makala zake ambazo anatuandalia hakika zinakuwa ni makala za kukufungua na kukupa nafasi kubwa ya kufahamu mambo mengi sana. Lakini nikupe tu habari njema kutoka kwake kwa Dr. Imani Mandoto ambaye yeye anatibu kwa njia za tiba za asili kabisa kwa yeye ambaye unasumbuliwa na magonjwa, lakini pia analeta ama kuisafisha nyota yako ambayo ilishapoteza mvuto. Inawezekana ikawa ni nyota ya biashara, nyota ya kwenye mahusiano, nyota ya kupendwa na watu. Nyota yako ilikuwa na ng'ara sana, lakini mwisho siku ikawa imeanza kufifia ama ikapotea kabisa. Mtafute sasa hivi Dr. Imani Mandoto, yote hiyo kazi ataifanya yeye kwa uzuri kabisa, na ukitoka hapo mvuto wa nyota yako itakuwa imependeza haswa. Nikupe mawasiliano ya simu, mpigie sasa kupitia 0763 38 18 85 au 0655 94 24 28. Na bado tuko katika siku nyingine ya mwendelezo wa kupata makala zinazozungumzia nyota, na leo tunaizungumzia nyota ya mbuzi. Yes, hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Disemba na tarehe 19 Januari au wenye majina yaliyoanzia herufi J na V. Asili yao ni udongo. Siku yao ya bahati ni Jumamosi. Namba yao ya bahati ni namba 8. Sayari yao ni Zohal. Malaika wake anaitwa Kasiel na jina anaitawala Jumamosi anaitwa Abu Nuhu. Jumamosi ina herufi Z. Rangi zao ni nyeusi na bluu iliyoiva. Wenye nyota hii wanashauriwa wapake rangi zifuatazo kwenye nyumba zao, kwenye biashara ama hata kwenye magari yao. Rangi hizo ni ziwe rangi ya kahawia, yani brown, au rangi ya kijivu au nyeusi. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za hudhurungi ama ile rangi ya silver. Rangi inawapa uwezo wa kipato ni rangi ya samawi. Madini yao ni risasi, lakini manukato yao ni yale yatokanayo na msonobari, maua yanayofanana na jamii ya choroko au njegere, au unaweza ukaita zile ndegu. Mambo muhimu kutoka kwao kwa watu wenye nyota ya mbuzi. Sifa ya nyota hii ni uongozi. Ubora unaohitaji kusawazisha mambo ni kuwa wenye uchangamfu na furaha. Maadili yao ni uvumilivu, utiifu, ustahimilivu, kuratibu, kuandaa na uwezo wa kuona mbali. Matakwa yao ni kutawala, kusimamia na kuongoza. Tabia za kujiepusha nazo: kutokutegemea kuwa mambo mabaya yatatokea, kuwa na masikitiko, kutokupenda mabadiliko na kupenda vitu na mali kupita kiasi. Ehe. Ushirikiane na nani mwenye nyota ya mbuzi? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota ya ng'ombe na mashuke. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota ya punda, kaa na mizani. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya ng'ombe. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya kaa. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya ng'ombe, na nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya mashuke na mshale. Kipaji cha wenye nyota ya mbuzi: wana kipaji cha kuchambua mambo kidogo kidogo au kufuatilia kitu bila watu kujua na kupata ufumbuzi wa uhakika mwishoni. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi, wenye nyota ya mbuzi wanapenda kuwajibika na ni wenye bidii ya kazi katika kazi yoyote watakayofanya, hata kama ikiwa ya kipuuzi. Ni viumbe waaminifu sana, watu wastaamilivu na wenye kuweza kuvumilia matatizo yoyote yale. Kwa upande mwingine ni watu wenye tamaa kubwa ya kimaisha na kimaendeleo, na kwa sababu kutekeleza malengo yao basi huwa wanakuwa binafsi na wenye uroho na uchu. Watu wenye nyota hii wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao, lakini aibu ikishaondoka huwa ni wapenzi wa kutisha, kwa maana ya kwamba kwa vile wao ni waaminifu, wanataka wapenzi wao waungwe mkono katika hisia zao za kimapenzi. Ni watu ambao wanaogopa sana kuachwa na wapenzi wao, hivyo sasa wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi. Jambo jingine ni kuwa huwa wao wenyewe hawajiamini kimapenzi. Mara nyingi wanashindwa kuingia katika mapenzi kwa uoga tu, hivyo kukosa nafasi nzuri ya kupendwa. Nyota hii ya mbuzi katika kazi na biashara iko vipi? Nyota ya mbuzi, kitu muhimu katika maisha yake ni kazi na maisha mazuri na yanayoeleweka ambayo yako katika mpangilio wanaotaka wao. Ni watu ambao wanazingatia sana muda wa maisha na wana mpangilio maalum kwamba katika umri fulani awe amepata nini, Au awe na fedha kiasi gani. Ni wenye kupenda utekelezaji wa kazi wa hali ya juu, na wao wanapoagizwa hufanya hivyo. Kazi zao zinazowafaa ni zile za kutumia akili, uhandisi kwa maana kwamba uinjinia, usanifu majengo, savea, kazi za serikali, siasa na daktari wa meno. Haya, mwenye nyota hiyo, tutazame kwenye mavazi na mitindo. Wenye nyota ya mbuzi wanatakiwa wavae nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi. Nguo hizo ziwe rangi ya kijivu au kijani iliyoiva au udhurungi nzito, kitambaa kiwe cha kitani au cha ngozi. Nguo ziwe ni suti na ziambatane na saa za mikononi. Kuna magonjwa ambayo yanawasumbua wenye nyota hii ya mbuzi. Nyota hii inatawala mifupa, magoti na ngozi. Matatizo yao makubwa ya kiafya huwa yanasababishwa na muda mrefu ambao wanafanya kazi au kujishughulisha. Hii ni kwa sababu hawamwamini mtu mwingine afanye shughuli zao ambazo zina mpangilio wa muda mrefu, nguvu nyingi na akili hutumika kwa kiasi kikubwa. Shughuli zao nyingi za mizunguko na kufikiria huwaletea maradhi. Maradhi yao mengine makubwa ni ugonjwa wa ngozi, matatizo ya magoti na maradhi ya mifupa. Sasa wenye nyota ya mbuzi wanapaswa kula vyakula gani? Wanapaswa kutembelea nchi gani ama kwenda kuishi nchi gani au miji gani? Wenye nyota hao wanashauriwa wapende kula vyakula au matunda yafuatayo ambayo ndiyo yanatawaliwa na nyota yao. Wapende sana vyakula vya nazi na nyama yoyote ile. Vilevile wapendelee kula viazi vitamu na samaki gamba. Ili kupata mafanikio ya kinyota kwa watu wenye uwezo, wanashauriwa aidha waishi au watembelee miji au nchi zifuatazo ambazo inatawaliwa na nyota ya mbuzi. Kwa mfano, kule kuna nchi ya Ubelgiji, kuna Oxford Uingereza, kuna Mexico pamoja na nchi ya India. Sasa madini ya mbuzi ni risasi. Mafusho ya mbuzi ni miatuni saila. Unachoma siku ya Jumamosi kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Kwa hiyo tunatilia nukta hapo kwenye nyota hii ya mbuzi. Kwa matatizo ya kinyota, mahusiano, mateso ya majini kwa kila aina, magonjwa mbalimbali, lakini pia kusafisha nyota yako hiyo na mvuto kwenye biashara, mapenzi, wasiliana na Dr. Imani Mandoto atakusaidia kupitia 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85.